Kabla ya ujio wa wazungu, imani za Waafrika zilikuwa zimeota katika mizizi ya mizimu ya mababu zao. Kolelo ni jina la mzimu maarufu sana mkoani Morogoro. Asili ya jina la mwanamke ajuza, bibi kizee aliyepewa karamu na Mwenyezi Mungu ya kutibu na kutatua matatizo ya watu mbalimbali huko mlima Kolelo, kwenye pango ambalo mzimu wake ulifanya maajabu na miujiza. Alipofariki bibi, mzimu wake uliendelea kuwachagua watoto wa kurithi mikoba. Kaburi la bibi huyu wa Kolelo lipo mpaka leo huko Rubasansi Kolelo. Zipo simulizi lukuki kwa miujiza ya Kolelo na mlima wenyewe. Kubwa ni ile ya ufumbuzi wa matatizo ya kijamii, mfano magonjwa ya kukosa watoto kwa muda mrefu. Hii ni sehemu maarufu kwa shughuli za kimila kama matambiko ambayo hufanyika kipindi cha mwezi Disemba kwa kila mwaka. Katika mapango ya msitu wa Kolelo, watalii wanaweza kufika na kujionea desturi na tamaduni za makabila ya Kiluguru na Wakutu pindi wanapofanya maombi ya mizimu. Eneo hili la Kolelo kwa miaka nenda rudi ni alama moja muhimu ya temi takribani tatu zinazofanya kabila la Waluguru. Kolelo ni mzimu na ni jina la mahali na alama katika mambo mengi na makubwa ya kihistoria. Simulizi zinasema kuwa kulikuwa na wanawake wawili ndugu waliokwenda kukata kuni msituni, bila shaka karibu na mlima Kolelo. Mmoja akapotea, inasadikiwa alibebwa na joka hadi pangoni, wakamtafuta mpaka wakakata tamaa. Baada ya muda mrefu akatoka akiwa na mkoba wa uganga. Mkoba huo alivyorudi nao kutoka pango la Kolelo ndio uliotumika kuikomboa jamii dhidi ya madhira. Kumbuka, huu ukaathiriwa kutoka kizazi hadi kizazi. Kolelo ni mahali pasafi, wachafu hawafiki huko, ama sivyo wataumbuka, hasa uchafu wa matendo na tabia. Ujumbe wa Kolelo ni kuwataka watu wawe na matendo masafi na kurudia mila na desturi za zamani. Kimsingi, eneo hili la Kolelo ambalo kwa miaka nenda rudi ni alama moja muhimu ya temi takribani tatu zinazofanya kabila la Waluguru ni eneo nyeti lenye simulizi nyingi. Huwamo katika visasili ambavyo anayesimulia yomkini vilimkuta au amepewa na babu yake. Zipo simulizi ambazo pia zimeandikwa katika vitabu kama hadithi za karibu na ukweli, lakini yapo masimulizi ya mabibi na mababu ambayo huenda yakawa sawa sawia kutokana na ukweli kuwa mengi ya matukio ya Kolelo hayaelezeki katika mazingira ya kawaida ya kisayansi, bali masimulizi yaliyo na mantiki yake. Kolelo ni mzimu, jina la mahali na ni alama katika mambo mengi makubwa ya kihistoria yaliyotokea Uluguruni na nchini ambayo yameandikwa na mengine hakuna mtu anayetaka kuyaandika kutokana na itikadi ya kidini zilizokomaa na kuwapo maelezo ambayo ni nadra sana kupata sapoti na maelekezo ya kisayansi. Moja ya kitu ambacho kimeandikwa sana na watafiti ni vita ya Majimaji ambayo chimbuko lake likiwa ni maji ya Kolelo. Tunaambiwa kwamba ni alama ambayo ilimfikia Kinjekitile Ngwale wa Umatumbini na alitumia vyema, japo kuna taarifa kwamba maandalizi yalikuwa ya kukamilika sawa kumwondoa mkoloni. Hakuna maelezo fika kwa sasa ni nani hasa anaumiliki mzimu wa Kolelo kati ya temi tatu zilizotoka eneo karibu na Parauranga kuingia katika milima ya Uluguru, lakini pasi na shaka wakazi wa Matombo na Kisaki ni wasimamizi wa msimu huu, hasa wale wa eneo la Mvuba. Temi zinazozungumza hapa ni zile zilizoongozwa na Hega, Mbago na Kingaru. Hega ndiyo aliyebaki nyuma na kati alikuwa Kingaru, wakati Mbago alitangulia mbele na kuketi Mgeta. Hega alitawala maeneo ya Kisaki huku sehemu kubwa ya Matombo ya sasa ikiwa chini ya Kingaru. Kati ya wote hawa, mtemi mpiganaji aliyekuwa daima kijana alikuwa Kingaru, na katika simulizi ya vita ya viongozi wa kabila la Waluguru, Kingaru ndiye aliyekuwa na uwezo mkubwa kuliko binadamu wa kawaida. Pamoja na kwamba Waluguru wote hao wametawanyika katika milima hiyo ya Uluguru kama miaka 200 au 300 hivi iliyopita, kati ya miaka 1960 Mzimu wa Kolelo ndio ulionekana kuwa na nguvu kubwa kuliko mizimu mingine. Na hii ni pamoja na kuwa na ukweli kuwa watawala wa Matombo waliofuata Kingaro walilazimika kwenda kutambika maeneo karibu na Turiani, na hili ndilo kimsingi linaondoa miliki ya Kolelo kwa utemi wa Kingaro. Mlima Kolelo kwa bibi. Usishangae Waluguru huamini zaidi utawala wa wanawake, ndiyo maana wajomba. Uhai wake ulikuwa unaambatana kabisa na heshima kubwa aliyopewa mzimu huo, kiasi kwamba watu waliaswa kutoharibu mazingira. Tamaduni na tabia za eneo hili unaweza kubaini kwamba ni zaidi ya miaka 200 tangu mzimu huu ufanye kazi, kwani magogo yaliyokuwepo katika msitu huo yanaonesha maisha marefu zaidi katika kipindi hicho, ingawa sasa hivi watu wamerarua msitu huo na kuacha uchi, wakiwaachia sereka kubwa wakazi wa eneo hilo. Zipo simulizi za mzee Kunambi na koo yake kuwa waangalizi wa mzimu huu. Simulizi lake linatoa ishara ya mambo mageni yasiyotambulika vyema akilini, hasa suala la mke wa mtoto wake Kunambi, na pia kanuni muhimu za kuishi ambazo zinastahiki kwa mtu anayechaguliwa kuwa mwangalizi wa mzimu huo. Katika simulizi, Kunambi mtoto Komwe aligoma kuutumikia mzimu, lakini alivyopelekeshwa mpaka akawa mtumizi wake si kawaida. Masimulizi ya nguvu za Kolelo ni sawa na kusema kwamba wafu wetu bado tunao wenyewe, kwani pamoja na tiba kwa wale waliofungwa kizazi, waliopata shida za maradhi mbalimbali katika kipindi chote kile pale wanachoishi, huambiwa wasivunje miti wala kuokota vitu ovyo. Tupo katika karne nyingine kabisa, lakini bado inaonekana kabla wanaojua Kolelo vyema hawajaondoka. Inafaa watuzaji wa utamaduni kuangalia namna njema ya kutuza kiasili hiki cha karne ya 19 ambacho mpaka karne ya 20 bado kinaishi. Huu ndo mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo na familia ya maelfu ya tafuta maarifa ya chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Asante.